Tulivyozoea Young Africa mnatoka mkiwa
Yanga ni timu kubwa nasema, na ndio maana hata wenyewe wanashangilia kama wamepata ubingwa, lakini Sio ubingwa bado, kipira kinatakiwa kichezeke haswa.
Azam.
Still bado tupo kileleni na bado hatuwezi, na ndio maana wamejiangusha angusha sana kupoteza muda. Kama angekuwa wanaume kweli tungecheza boli. Kama angekuwa wanaume kweli wataka boli tungecheza boli, sio kujiangusha angusha bwana.
Alama tatu wamezianza kuzimega pale katika utofauti ambao uliwatenganisha nyinyi na wapinzani wenu katika msimamo. Inaleta tafsiri gani zaidi katika mbio za ubingwa?
Tafsiri yetu sisi bado tupo ni kileleni na shughuli inaendelea kama ni kawaida. Kupoteza ni mchezo, ni sio kwamba ndo tumekosa ni ubingwa au labda nini. Wala sisi timu yetu imejipata. Kwa hiyo tukishinda kama tumeshinda, tukifungwa kama tumeshinda. Yeah.
Ilikuwa ni tafsiri kuelekea mchezo wenu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi, ndio kituo kinachofuata. Inaleta tafsiri gani kuangazia mchezo huu?
Mimi nadhani sioni kama ni kocha leo katenda haki sana, kwa sababu tuna mchezo ambao mkubwa zaidi tunautegemea, na ndio maana hata umeona walikuja kwa kasi ya kuumiza wachezaji wetu ili waweze kupata nafasi, lakini tunashukuru Mungu hata kama wachezaji wetu wameumia, tunajua hakuumia sana. Kwa hiyo tunajipanga na mchezoni ujao wa kimataifa. Azam ni vibonde vyetu, tushawafunga mara kibao, sio mara kwanza. Kama wao walikuwa kweli wanaume pale waliposhinda wangeacha boli litembee, sio kujiangusha angusha kila dakika.
Pengine waliwazidi wapi Azam FC leo hii, kwa sababu ni kama mchezo mzima waliuteka wao?
Nadhani mara nyingi inatokea, ni sio ni kila ni siku ya Mungu sisi tutakuwa wazuri tu. Siku nyingine tunakuwa pia tuko vibaya, wachezaji wameamka vibaya au nini, kuna changamoto hizo ni zipo, ni kwenye ni mpira. Na ndio maana unakuta mashabiki wa Yanga ni mashabiki pekee ambaye tunaelewa sana. Timu yetu hata ni ikifungwa sisi tunatoka na furaha, hatuna stress wala nini. Lakini ingekuwa ndo mashabiki wengine wamefungwa hapa saizi, washamtukana kocha, washamtukana nani, lakini sisi wala tuna kupumzika zetu vizuri kabisa. Asanteni sana.